Naam, mtazamaji, kutoka hapa Mwalimu Nyerere tunakuletea matangazo haya na unaweza kutufuatilia kupitia Mlimani TV UDSM. Na kikao kazi hiki cha 18 ambacho kinakwenda kwa kauli mbiu ya mawasiliano ya kimkakati injini ya maendeleo kimeratibiwa na idara ya habari Maelezo. Na hapa tunaye mkurugenzi Gerson Msigwa na msemaji wa serikali. Sasa wao kama waratibu, wao ndio wenye shughuli, watuambie hasa mpaka hivi sasa kitu gani kinaendelea na pengine kikao kazi hiki cha 18 kimekuwa na tafsiri gani hasa. Mheshimiwa Gerson Msigwa, habari ya asubuhi.
Salama kabisa. Habari za Mlimani TV. Nimefurahi kuiona kwa sababu sisi ndio waanzilishi wa Mlimani FM na Mlimani TV.
Nashukuru sana kwa kutufungulia njia.
Asante sana.
Sawa, ongeleni kwa maandalizi kwanza ya kikao kazi.
Asante sana. Tunashukuru, tumekiandaa kwa muda mrefu na hatimaye leo kinafanyika. Hiki kikao tunakifanya mara moja kwa mwaka na kinawaleta pamoja maafisa habari, mawasiliano na uhusiano serikalini kutoka wizara zote, idara, taasisi na mamlaka mbalimbali za serikali, mikoa, halmashauri za wilaya, miji, manispaa, majiji, lakini pia wakuu wa vitengo katika miradi mbalimbali ambayo serikali inatekeleza ama inatekeleza kwa ushirikiano na wadau mbalimbali.
Pengine sasa nini kusudi hasa la kuwepo kwa vikao kazi hivi? Tunafahamu hiki ni cha 18, kilikuwepo cha kwanza mpaka kufikia cha 18.
Ni kweli kikao cha 18 tafsiri yake ni kwamba tangu vikao kazi vianze sasa ni miaka 18, na katika kipindi cha miaka 18 tumekuwa tukiwakutanisha maafisa habari wa serikali, na lengo hasa kwanza ni kujadili majukumu yetu katika kipindi cha mwaka mmoja. Lakini zaidi ya hapo tunatumia nafasi hii kupeana miongozo mbalimbali, maelekezo, kupeana mafunzo mbalimbali. Kuna baadhi ya vitu muhimu ambavyo tunahitaji kujifunza. Kwa hivyo tunatumia kikao hiki kwa ajili ya mambo hayo, na ni kikao ambacho kwa uzoefu wa miaka yote kimetusaidia sana kuimarisha ubora wa kazi zetu, kutuweka jirani zaidi na wananchi, lakini zaidi kutekeleza jukumu letu la kuunganisha mawasiliano kati ya serikali na wananchi. Maana hilo ndio kazi yetu hasa ambayo imetuweka madaraka kwenye kazi zetu hizi.
Sawa. Kauli mbiu inasema mawasiliano ya kimkakati injini ya maendeleo. Pengine hii ina tafsiri gani hasa?
Sisi maafisa habari tunaamini kwamba bila mawasiliano imara maendeleo hayawezi kupatikana. Viongozi wanahitaji kuwasiliana na wananchi. Utekelezaji wa miradi unahitaji mawasiliano kati ya wadau wanaohusika katika miradi husika, na shughuli kwa ujumla za serikali zinahitaji wadau husika wawe na mawasiliano imara. Mkuu wa mkoa anasema nini ili wananchi wasikie? Kazi yetu sisi inahitaji mawasiliano. Mkuu wa nchi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anahitaji kuwasiliana na wananchi ili awaambie juu ya vipaumbele vyake, mipango yake, sheria zinazopaswa kutekelezwa, mambo yanayotaka kuja, ilani za uchaguzi, vivi vyote vinataka mawasiliano. Kwa hiyo mawasiliano ni injini, kwa sababu kwenye gari injini isipofanya kazi gari haliwezi kwenda. Na sisi tunaamini kwamba bila mawasiliano imara mambo mengi ya utekelezaji wa shughuli mbalimbali za kimaendeleo yatakwama.
Sawa, pengine nikikuuliza swali la mwisho ili uendelee na majukumu mengine. Dunia inakimbia sana kwenye ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Pengine hii tasnia mliopo mnadhani mnaenda sawa na hatua zinazopigwa kwenye dunia?
Uzuri wa hii tasnia, dunia inapokwenda hii tasnia inalazimika kwenda. Kwa hiyo utake usitake lazima uende. Lakini kizuri zaidi ni kwamba nchi yetu ni kati ya nchi ambazo zinafanya vizuri sana katika kwenda na mabadiliko mbalimbali. Sasa hivi tuko katika mabadiliko ya 4 ya viwanda yanayoongozwa sana na masuala ya kidijitali, uchumi wa kidijitali na masuala mengi yanafanyika kidijitali, na Watanzania tumepiga hatua kubwa kwenye eneo hili, na kama mmeona ripoti ya karibuni ya Benki ya Dunia inaonyesha Tanzania ni kati ya nchi 10 zinazofanya vizuri zinazofanya vizuri katika uendeshaji wa shughuli zake kidijitali. Hiyo ni Benki ya Dunia. Na katika Afrika tumekuwa namba 4. Sisi Tanzania ni namba 4, ni kati ya nchi 4 za Afrika ambazo zinaendesha mambo yake vizuri kwa kutumia mifumo ya kidijitali. Kwa hiyo tunakwenda vizuri, lakini sisi kwenye tasnia hii ya habari kwa kweli tumepiga hatua kubwa. Leo hii Tanzania karibu vyombo vyetu vya habari vyote vinarusha matangazo yake kidijitali. Tumeshahama, hata mifumo yetu ya utangazaji imehamia kwenye mifumo ya kidijitali. Na sisi wenyewe tunafanya kazi kidijitali. Hata nyie Mlimani TV hapa leo kamera mnayotumia kunirekodi mimi ni ya kidijitali, sio lile la tape lile la zamani.
Kwa hiyo tunakwenda vizuri na serikali inaendelea kuwekeza. Ndio maana serikali ya awamu ya sita ikaamua kuunda wizara hii ya habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. Hapa ndipo masuala ya mifumo ya kisasa ya uendeshaji wa mambo inaratibiwa na inasimamiwa, na kazi hii inafanywa vizuri sana chini ya Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari.
Hongereni sana kwa maandalizi.
Asante sana.
Sawa sawa. Mtazamaji, ni Gerson Msigwa, msemaji wa serikali na mkurugenzi wa idara ya habari maelezo. Alikuwa anazungumzia hapa namna ambavyo kikao kazi hiki cha 18 kitaenda kuwa na tija kwa maafisa habari, uhusiano na mawasiliano. Mimi naitwa Silvano Kaera, tuendelee endelea tu kutufuatilia kupitia YouTube account ambayo inakwenda kwa jina la Mlimani TV UDSM. Utatupata pale mubashara, tutakuletea kila kinachoendelea, na kumbuka katika kikao kazi hiki cha 18 mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.